Nawachukia Wanaume sehemu ya tatu. Karibu katika simulizi ya Nawachukia Wanaume sehemu ya tatu, simulizi yenye kisa cha kusisimua. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu ya pili tulishia pale ambapo Norin ameamua kufuatilia ukweli wa mwanaume wake aliyefahamika kwa jina la Kelvin, baada ya kupigiwa simu na mwanamke aliyejitambulisha kwake kwamba yeye ni mke mkubwa wa Kelvin. Haya, Norin anaendelea kutueleza baada ya kupokelewa stendi katika kijiji cha Umalila kilichopo jijini Mbeya. Ikawaje? Twende sambamba. Norin anaendelea kusema kwamba yaani njia nzima nilikuwa nawaza, hivi ni Kelvin huyu huyu au amefananishwa? Kama sio yeye, mwanamke huyu nitamshtaki kwa kujaribu kuvuruga mahusiano yangu, nilijisemea rohoni. Mwanamke yule hakuwa mwongeaji sana. Alikuwa ni mwanamke mpole, mweupe, mrefu wa wastani na umri alikuwa kama ana miaka 35 hivi. Lakini inaonekana alichakazwa kwa kukosa huduma na kuzalishwa pasipo kupumzika. Yaani mwanamke huyu kama akitunzwa ni mwanamke mzuri sana. Nilikiri hilo moyoni. Basi baada ya dakika 10 hivi mbele tukafika nyumbani kwao. Ilikuwa ni nyumba kubwa yenye fensi na geti kubwa la kisasa. Humo ndani zilikuwa zimejengwa nyumba mbili. Ukweli ni kwamba japo nyumba hii ilikuwa ni kijijini, lakini ilikuwa na mandhari nzuri sana kama ilikuwa imejengwa mjini. Basi tuliingia ndani. Ile kufungua tu geti, la haula, nilikutana na watoto wanne, wote wa kiume, sura zao zote wamefanana na Kevin, yaani kama pacha. Hata watoto wangu hawa wawili na wenyewe walikuwa wamefanana na baba yao. Yaani hata ningemleta yule mtoto niliyemwacha mjini, hakuna mtu angebisha kwamba hawa ni ndugu. Hata huyu niliyembeba mgongoni pia naye alikuwa amefanana nao. Hakika Kelvin alikuwa na damu kali. Mapigo ya moyo yakaanza kwenda kasi. Niliyasikia akilia pu pu pu. Ujasiri ukaanza kunitoka. Baada ya kutembea kama hatua mbili hivi, kuna mwanamke alitoka kwenye mlango wa pili. Alikuwa ni mjamzito kama wa miezi 6 hivi. Bila kuambiwa, akili yangu ikaniambia itakuwa huyu ndo yule mke mdogo. Nilichoka. Nilichoka akili na mwili. Nikamsalimia, "Za saizi dada?" "Salama, karibu," alitikia kwa sauti ya uchovu. Mke mkubwa akamwambia, "Mgeni wetu huyu anaitwa Mama Saidi." Alinitambulisha kwa yule mwanamke. "Mama Saidi wa wapi?" aliuliza kwa jeuri yule mke mdogo. "Mama Saidi wa mjini, ambaye ni mke wa tatu wa Kelvin, ambaye ni mume wetu," aliendelea kutoa utambulisho mke mkubwa. "Nini? Mke wa Kelvin? Ina maana Kelvin ameongeza mke mwingine mjini? Mbona hajawahi kuniambia?" Mke mdogo aliuliza kwa taharuki kubwa. Ilionyesha dhahiri aliumia sana kupata taarifa hizi. Ndio hivyo, hata yeye alikuwa hajui kama Kelvin ana wanawake wengine zaidi yake. Yule mwanamke alikuwa amesimama, akakaa chini na kuanza kulia. Inaonyesha yeye alijihakikishia kwamba kwa Kevin yeye ndiye mwanamke wa pili na wa mwisho. Maskini, kumbe ilikuwa hivyo. Na ukizingatia na watoto watatu na huo ujauzito ni wa mtoto wa nne wa Kelvin. Wakati mke mdogo anaendelea kulia, sisi tuliingia ndani kwa mke mkubwa. Nilikuta ameniandalia ugali kwa nyama ya kuku, lakini sikuwa na hamu ya kula. Kwanza kabisa nilitaka kufahamu alipataje namba yangu hadi kunieleza hayo yote. Akaanza kwa kusema yeye aligundua hilo kama Kevin ana mwanamke mwingine baada ya kufika Mwanjelwa nyumbani kwa mama mkwe wake ambaye ni mamake Kelvin. Anasema kuna siku nilimpigia Kelvin usiku, yeye alikuwa kuoga. Alichokifanya ni kuchukua namba yangu na kusevu katika simu yake bila Kelvin kujua. Aliporudi, alipokuta umempigia, akatoka nje na kuanza kuongea na wewe, akikusifia jinsi ulivyo mzuri, kwamba hawezi kuishi bila wewe. Na pia kilichonipa wasiwasi, aliposema amefurahi sana kwa wewe kumheshimisha kwa kumzalia watoto. Tangu siku hiyo nikawa nafuatilia taarifa zako. Kuna siku niliazima simu ya mama mkwe.
ili nijue kwamba umetambulishwa au la. Cha ajabu, nilikuta namba yako kwa mama mkwe. Amekusevu Mama Saidi. Niliumia sana kuona kumbe naye mama mkwe ni sehemu ya uharibifu anaofanya mtoto wake. Sikuishia hapo. Nilienda hadi kwa wifi ambaye ni mdogo wa kike wa Kelvin. Naye pia nilikuta namba yako kwake. Tena amekusevu kwa makopakopa, my wifi. Nilikuonea huruma, ikabidi nianze kuchunguza taarifa zako kwa majirani. Nikaambiwa kama wewe hujui kama hawa watu watatu wanakuzunguka. Ulikuwa unapeleka mchele, unga, sukari na vingine vingi kwa mama yako mkwe ili kuboresha ukaribu na upendo kwake. Lakini ukweli ni kwamba ulikuwa ukipakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Lengo la kukuita hapa ni wewe kujua ukweli wa Kelvin. Mengine utaamua wewe mwenyewe mbele ya safari. Kwa umri wako huo hukustahili kufanyiwa yote hayo, ukizingatia wewe ni msomi, tena ni mrembo. Kwa nini uzuri wako uishie kwa mwanaume asiyejua thamani ya mwanamke? Mke mkubwa alimaliza kusema hivyo huku akionyesha huzuni na huruma juu yangu. Muda wote huo akiwa anaongea, nilikuwa nalia tu. Hatimaye nikaamua kumpigia simu Kelvin. Iliita sekunde chache kisha ikapokelewa. Halo Norin, unaendeleaje kipenzi? Ilisikika sauti ya Kelvin baada ya kupokea simu. Nikamwambia anaendelea vizuri mume wangu, kwa sauti ya upole kabisa. Kisha nikamuuliza kwa kumtega, vipi mume, bado upo kwenye biashara zako? Ndiyo, tena safari hii nitachelewa sana, sababu yule mtu ambaye huwa anasimamia ameondoka. Nikasema sawa mume wangu. Sasa mimi nipo hapa nyumbani kwako na kusubiri, njoo. Kelvin alishtuka sana. Unasemaje Norin? Upo kwangu? Wapi? Na nani? Nani amekuleta? Yalikuwa ni maswali yaliyomtoka mfululizo Kelvin. Hakuamini alichokisikia. Sawa, nakuja sasa hivi. Muda mchache mbele Kelvin aliingia ndani huku watoto wake wakimlaki kwa shangwe. Baba, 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 wao. Kelvin hakuamini macho yake, kile alichokiona mbele yake. Akabaki ametoa macho tu, asijue la kufanya. Akakaa kwenye kiti kisha akatoa salamu ya kinyonge sana. Habari za saizi Norin? Karibu, akanikaribisha. Nikamwambia asante, kisha nikanyanyuka na kuondoka zangu kurudi mjini. Moyoni nikiwa na maumivu makali sana, huku nikijiuliza, kwa nini yote haya yamenikuta mimi? Kwa nini Kelvin amenifanyia hivi? Nililia njia nzima kuyatafakari maisha yangu. Nikiangalia duka tayari lilishaanza kufilisika, kodi ya nyumba nadaiwa, na ndio hivyo nina watoto wawili ambao wote wananitegemea kwa sababu baba yao hakuwa akiwajali tena. Nikajikuta nimechanganyikiwa. Niliporudi nyumbani tayari ilikuwa ni usiku kama saa 3 hivi. Kelvin akanipigia simu. Wewe mwanamke umefika? Nikamwambia ndio nimefika. Huyu mpuuzi mwenzio aliyekuonyesha kwangu cha moto amekipata. Na wewe si ulitaka kunijua mimi ni nani? Na tayari umeshanijua. Maamuzi ni yako, kubaki au kuondoka. Lakini naona kama kuondoka ingekuwa bora zaidi kwa upande wako, sababu nimesha kuchoka Norin. Mimi sijawahi kukupenda mwanamke kama wewe. Nilikutamani tu. Kama utaendelea kubaki hapo nyumbani, kila kitu ujitegemee, kodi, chakula na mengine mengi. Hao watoto ni zawadi yako. Mimi sihitaji watoto. Si umeona nilivyokuwa na watoto wengi? Wewe ondoka tu. Akakata simu. Nililia kama mtoto. Nililia sana hadi kichwa kikaanza kuniuma. Nilikumbuka mazuri yote tuliyoyafanya na Kelvin, nikiamini kwamba yeye ni mwanaume bora kwangu. Kumbe haikuwa hivyo. Baada ya tukio hilo, ilipita wiki moja, Kelvin hakunitafuta tena. Hata nilipokuwa nikijaribu kumpigia simu, alikuwa hapatikani. Ukweli ni kwamba pamoja na yote aliyonifanyia, bado moyo wangu uligoma kumwacha Kelvin. Lakini mwisho wa siku ikabidi nikubali matokeo. Nilirudi nyumbani nikaomba msamaha wazazi wangu pamoja na ndugu zangu. Kisha baba akasema, usijali mwanangu, hayo yote ni mapito, kuteleza si kuanguka. Ulijitahidi sana kujitunza, lakini shetani akawa na mbinu nyingi za kukushawishi. Sisi wazazi wako tumekusamehe na tumewapokea wajukuu zetu. Tangu siku ile maisha yaliendelea na nikamsahau kabisa Kelvin. Niliapa ndani ya moyo wangu sitakuja kupenda tena mwanaume yoyote yule katika maisha yangu. Mwaka mmoja baadaye Nafasi za kazi zilitoka. Nikaomba Mungu si athumani, nikapata kazi tena kwenye hospitali kubwa hapa jijini Mbeya. Baada ya miaka 3 tayari nilikuwa namiliki nyumba na gari ya kutembelea. Watoto wangu wakiwa wameanza shule nzuri, Saidi akiwa darasa la kwanza na Michael akiwa chekechea. Niliapa kuwapenda watoto wangu ili wasijihisi wapweke. Kiufupi maisha yalienda vizuri kabisa. Siku moja nikiwa nimekaa zangu nyumbani siku ya Jumapili, kuna namba ngeni iliingia kwenye simu yangu. Nilipoipokea nilishtuka kusikia sauti iliyonipa maumivu katika maisha yangu. Alikuwa ni Kelvin. Halo, nani mwenzangu? Mimi Kelvin. Kelvin? Kelvin gani? Baba yao Saidi na Michael. Nikamwambia, koma wewe. Watoto wangu hawana baba. Baba yao alishakufa kwenye ajali ya MV Bukoba. Ongea shida yako. Samani Norin, naomba japo dakika moja tu niweze kuongea na wewe. Najua nimekukosea sana, lakini na mimi ni binadamu, kukosea nimeumbiwa. Tafadhali nipe hata dakika 5 tu za kuongea na wewe. Basi tukapanga kuonana na Kevin siku inayofuata. Nilikubali kuonana na Kevin kwa sababu nilitaka kujua kilichomsibu na kwa nini aliamua kunitafuta. Basi siku ilipofika nilimwambia Kelvin tukutane katika hoteli moja na nikampa masharti kwamba awe na kitu cha maana cha kuongea, nitampa dakika 30 tu za kumsikiliza. Kelvin akakubali. Nilimkuta Kelvin sehemu tuliyopanga kuonana. Maskini Kelvin alikuwa amechoka sana, alikuwa amekonda, utanashati, mwili wake uliojengeka, mwili wa mazoezi ulipotea. Hakuwa Kelvin yule wa zamani, utanashati wake wa zamani hakuwa nao tena. Nilipofika sikutaka kujua hali yake, nikaanza kwa kuongea. Ndio Kelvin, nakusikiliza, nina kazi nyingi za kufanya. Jamani Norin, hata salamu. Waungwana wakikutana husalimiana. Bwana wewe, fanya kuongea ulichoniitia. Hao waungwana niisha salimiana nao sana huko mtaani. Ongea shida yako. Nikamwambia, sawa. Kwanza kabisa Norin, naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana kwa yale niliyokufanyia. Nimegundua makosa yangu, alianza kwa kusema Kelvin. Nikamwambia usijali, nilishakusamehe zamani sana, na ndio maana nipo hapa kukusikiliza. Malizia na kusikiliza, nikasema. Akasema sawa, kilichonileta hapa, naomba turudiane mpenzi wangu, mi bado nakupenda. Nikamuuliza, vipi kuhusu wake zako? Akasema, wale wanawake wameniacha baada ya mimi kufilisika. Sina tena kazi wala biashara yoyote. Wamewachukua watoto wangu wote, sijui hata wako wapi. Nimebaki mpweke sana na kuhitaji. Nikamwambia, oh, kwa hiyo baada ya wake zako kukimbia unaniona mimi wa maana, si ndio? Sikiliza Kelvin, nilisha kutoa muda moyoni mwangu. Yaani sikumbuki kama nilikuwa na mwanaume anaitwa Kelvin. Na kuchukia sana kuanzia wewe na kiumbe yoyote anaitwa mwanaume. Wewe Kelvin umenifanya niwe na moyo wa kikatili. Na wewe ndio ulinifanya niwachukie wanaume. Nawachukia. Na kuchukia Kelvin. Kisha nikaondoka, nikamwacha Kelvin akiendelea kulia kama mtoto huku akijutia kile alichokifanya. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Nawachukia Wanaume, mkasa wa kweli na mkasa wa kusisimua. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Usikose kufuatilia simulizi nyingine yenye mkasa wa kusisimua, simulizi inayokwenda kwa jina la Sipendi Kazi Yangu. Ni hapa hapa kupitia masafa ya 91.3 Tabora FM. Lakini pia unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok. Napatikana kama Faraja Simkwai.